What's good SNS family, karibu tena kwenye IG Live nyingine. Unafahamu mimi naitwa Chris Favors.
Yeah, mimi naitwa Esco, tuwakaribishe kwenye show mpya kabisa ya IG kwa siku ya leo, na of course kuna mengi mazuri tumewaandalia. Kikubwa ni kubaki na sisi, au sio ndugu yangu?
That's right my man.
Yeah.
So leo kwenye IG Live tuna story kibao za kupiga. Unafahamu imekuwa ni wiki fulani tamu, wiki busy ambayo naweza sema ni wiki ambayo Tanzania tunafurahia kutokana na mengi ambayo tumetengeneza yamekuwa kama historia, au sio bana?
Yametokea, au sio? Kabisa.
Yeah, so before tujaendelea tutazame kwanza zile shout out za watu ambao pengine wamekuwa na sisi wakati wote hapa SNS.
Yeah, bwana, bila nyinyi nadhani hatuwezi kujisikia raha.
Yeah.
Unajua mmekuwa na sisi kuanzia mwanzo wa show mpaka leo hii. So nipitie baadhi ya watu ambao wamekuwa na sisi kila siku. Ya, namuona Zainab, saluti kwako. Namuona Arafa Tanzania, lakini pia namuona Zaituni Simamenye, namuona Sada Hamisi, Asnati Asnati, umesema tusome maoni yako, tumekuona pia hapa Asnati Asnati.
Big shout out. Yeah. Umesikika leo finally.
Yeah, namuona Leila Lei. Leila bwana, by the way amesave picha kwenye akaunti yake ya SNS.
Ah, I say.
Yeah, logo ya SNS. Kwa hiyo tunaheshimu sana mchango wako Leila, lakini pia namuona Liz Baby na wengine wengi ambao wamekuwa ni wadau wakubwa kabisa wa show yetu.
Big shout out kwako. Yeah. Au sio?
Yeah, kila siku.
Okay, sawa. Lakini fahamu kwamba tunapewa nguvu na RK Watch ambaye huyu ni msambazaji wa saa hizi za Mini Focus.
Kabisa.
Nadhani kila siku unavyoniona whether ni Instagram ama hapa SNS utanikuta nimevaa saa za Mini Focus. Na Esco vile vile amepiga Mini Focus. Na of course SNS nzima tunavaa Mini Focus, au sio?
Kabisa. Tumepua shavu kabisa na RK.
Yeah.
Umeona tunavaa saa quality kabisa na wote tunafurahi.
Yeah. Na sababu kubwa ya kuchagua saa hizi za Mini Focus ni kwamba ni vitu original, hatutaki kuvaa fake. Tumechagua kuwa OG. That's why tunapenda kupiga hivi vitu original.
Kweli kabisa.
Sasa unaweza na wewe ukawa original kwa kuvaa saa hizi za Mini Focus kwa kumcheck RK.
Yeah.
Huyu ni msambazaji kama nilivyozungumza mwanzo ambaye anasambaza hapa Bongo lakini vile vile Afrika Mashariki.
Mashariki kwa mara ya kwanza kabisa.
Yeah.
Nilimwona Kitenge
Yes, Maulidi.
pia amejipatia kwake. Sasa wewe ni nani usichukue saa kama hii?
Yeah. By the way tunamkaribisha sana Maulidi Kitenge kwenye familia hii ya ma-OG, au sio bwana?
Yeah. Yeah, kabisa.
Safi. Saa hizi sifa kwa haraka tu ni saa ambazo haziruhusu maji, yani waterproof. Lakini vile vile tunasema kwamba inakuja na warranty ya mwaka mzima. Usahau kwamba ni saa ambayo pengine haichubuki ama kuchunika chunika ovyo ovyo kama saa zingine zile fake ambazo pengine umekuwa ukiziona ama kuzivaa. Unaelewa?
Yes, ngozi yake pia ni ya asili. Ya ngozi yake ni ya asili.
Yeah, so ni saa ambayo ukiivaa inaweza kadumu kwa muda mrefu na una shida tena kununua saa kila wakati, au sio?
Vizuri kabisa.
Gharama yake ni 100,000, lakini unaweza kumcheck sasa hivi RK Watch Works kupitia Instagram yake and then utaona pale details na za jinsi gani unaweza kuzipata hizi saa na mambo yote mtamalizana huko.
Yeah.
So fanya kuicheck hiyo page RK Watch Works Instagram and then utakutana na details zote zinazohusu saa hizi za Mini Focus.
Kweli. Kabisa, kabisa.
Back to the business, au sio? Bwana, wiki hii umeona uwanjani pale Taifa mambo mengi sana yametokea, si ndio bwana?
Mengi sana.
Mengi sana yametokea pale Taifa ambapo Taifa Stars walikuwa wakicheza na Uganda, na imekuwa ni wiki nzuri, wiki ndefu, watu wamelewa nusu bei, imefanya watu mpaka wasiamke Jumatatu kazini.
Kabisa. Wengine watu wanasema Pierre ana hali gani huko alipo. Yeah, siku ile of course ilikuwa ni furaha mara mbili. Tumefuzu AFCON, lakini pia watu wale ambao wanatumia sasa vinywaji vile wakapewa nusu bei.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa usiku yani ni party kila kona.
Okay. Sawa, hiyo inaweza isiwe story, lakini issue kubwa ambayo nataka kuzungumza leo ni kuhusiana na Alikiba. Pengine inawezekana Alikiba ni mtu ambaye hapendi mazoea. Pengine.
Hapendi pendi sana mazoea na watu.
Yeah.
Sio maana yake?
Yeah.
Watu wanasema hivyo.
Kwa tunachokiona vile vile na si wenyewe kupitia social media na nini.
Yeah, very true. Yeah.
Sasa kwa nini tumesema hivyo? Ni baada ya siku ya game ambayo ilikuwa inachezwa kati ya Tanzania na taifa na Uganda, yani Taifa Stars na Uganda, mengi yalitokea, na miongoni mwa matukio ambayo yali happen pale ni swala la Alikiba kuonekana na wasanii mbalimbali.
Na Uganda, yeah. Na Uganda. Yes.
Lakini cha ajabu, Ali naweza kusema kuna baadhi ya wasanii amekuwa akiwaonesha love, kuna wasanii wengine design kama amekuwa kama ana mazani, hataki mazoea hayo, hapendi mazoea sana.
Yeah. Anachuna yani. Anapendi mazoea sana. Yeah, by the way, inawezekana ikawa ni kweli. Unajua kila mtu anakuwa ana taratibu zake katika maisha yake. Alikiba amekuwa ni msanii ambaye anaishi yeye kama yeye, si mtu fulani hivyo kupenda ku show off na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana kweli ikawa hapendi mazoea, anachagua watu.
Yeah.
Yeah.
Sawa, na kudhihirisha hilo kuna tulileta story hapa SNS kuhusiana na video ambayo Hamisa alikuwa ameichukua akiwa na Ali, umeona Ali akaonekana yeye kwenye gari.
Yeah, kwenye gari pale. Ndio.
Hamisa anajaribu kumsemesha, oh nasikia sijui na mababy sijui na nini, vitu kibao alikuwa anamuongelesha. Sasa Ali unakuta ni mtu ambaye kabisa Yani haoneshi ushirikiano ule.
Yeah, ni kweli.
Yeah, tofauti na unakuta labda akiwa na watu wengine ambao pengine inawezekana wako connected sana, pengine Hamisa ushikaji haupo sana sasa hivi kihivyo na vitu vingine kama hivyo, kwa sio?
Yeah. Labda mimi nadhani pengine labda nadhani position ambayo jamaa Alikiba anayo, labda yeye alivyo kwa sasa, nilikwambia juzi, pengine pia familia inamfanya Alikiba kuwa vile. Unajua unapokuwa baba afu una mke na mke anakutazama, sometimes unakuwa unaangalia mazingira pia ya kufanya vitu fulani, umeona?
Yeah.
Pengine inawezekana changia.
Maybe inaweza kuwa ni sababu kama unavyosema wewe, lakini tumeangalia, nilikuwa natazama video nyingine siku hiyo hiyo alikuwa na Batuli, yule muigizaji Batuli. Angalia respond aliyoonyesha kwa Batuli, angalia respond aliyoonyesha kwa Hamisa na watu wengine, umeelewa eh?
Yeah. Yeah. Ndio.
Kuna vitu vile tofauti ambavyo vinatengenezeka.
Kabisa.
Yaani kuna watu pengine amekuwa akiwawekea mipaka kwamba wasimzoee sana.
Yeah, ni kweli.
Inaonyesha kabisa hivyo. Nakumbuka hata Gigi aliongea kipindi ameenda mkoani kwenye show, akasema Alikiba alinitenga, sio kutaka niende alivyokuwa amekaa backstage na vitu kama hivyo na nini.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
So unaweza kuona labda ni mtu ambaye anaishi kwa mikakati, unaelewa? Mbali na mikakati basi ana mipaka yake.
Anaangalia na mtu pia kucheka naye.
Yeah.
Unajua sometime unajua msanii anakuwa anafuatilia, anaona. Pengine labda Kiba angeamua labda kushow labda love ya yote kwa Hamisa Mobetto. Anajua kabisa hii video lazima itatembea. Umeona, lazima itatrend hii video. Kwa hiyo anaangalia mazingira au na mtu pia wa kufanya naye mishe kama hizo.
Na ingekuwa story.
Mtu kama Batuli haiwezi ikawa kubwa sana, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo Alikiba anafahamu kabisa nikichakachaka na Hamisa hapa au kwa mfano hata ni Wema.
Yeah.
Anaangalia pia na mtu labda, unajua hao kina Hamisa, kina Wema, mara nyingi video zao zinakuwa zinatembea sana mitandaoni.
Yeah.
Kwa hiyo Kiba sometimes anakuwa anaangalia pia na mtu wa kucheka naye na kuzoeana naye sana katika mazingira ambayo watu wapo wengi.
Sawa, nakumbuka vile vile hata alivyoenda Kenya alikutana na Nandy, walikuwa wameenda kule lakini ilikuwa ni issue ya kikazi.
Yeah.
Watu walizungumza sana, Nandy nakuaje unacheka hivyo, na unajua wabongo wanapenda sana kutengeneza hivyo vitu. Pengine Ali anajaribu kuvikwepa ama kuviepuka hivyo vitu.
Yeah, ni kweli.
Na ndio maana mimi sikushangaa kuona kwamba kwenye ile video ya Hamisa alionyesha kwamba hakutaka kurespond vile ambavyo watu pengine wangetegemea kuona, au sio?
Yeah. Yeah.
Labda pengine wakiwa private angefanya vile kwa sababu anaamini aiende duniani, watacheka yataisha huko, lakini inapokuja swala la mnarekodiana hizo video clip na nini zinaenda ulimwenguni, walimwengu nao watatengeneza mengine.
Yeah. Yeah. Yeah, unajua kila mtu alivyokuambia katika maisha na taratibu zake. Hata wewe Chris, pengine katika lake ya watu ni mtu fulani wa kutulia tu pembeni na watu fulani hivi, sio mtu wa kujichanganya sana nini. Mtu kama Alikiba ni mtu ambaye ni mmoja kati ya wasanii wakubwa hapa nyumbani eh. Ukizungumzia Alikiba ni msanii mkubwa, ana fan base kubwa na mashabiki wengi na watu wanamfuatilia sana. Kwa hiyo anaangalia pia, apendi sana kuzungumzwa kwenye mitandao. Unamwona pia the way anavyoishi mtandaoni ni tofauti na wasanii wengine. Kwa hiyo inawezekana ni sababu pia ya kumfanya Alikiba hapendi sana kuonekana kwenye mitandao, ni mtu wa drama leo, kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo anajaribu kulinda wadhifa wake ambao pengine anahisi ni bora kwa hivyo.
Okay. Sawa, hilo ni swali ambalo sisi wenyewe tunajiuliza hapa wana IG Life, na nitapenda vile vile wewe mwana IG utuambie, si ndio, una mtazamo gani juu ya hili? Ali ni kweli pengine hapendi mazoea, kuna baadhi ya watu kawawekea mipaka, unajua zile tusizoeane sana, unajua. So tupe mtazamo wako afu sisi tuone tunafanyaje. Nakumbuka Ali Jokate vile vile siku ya ile game wameenda kuomba selfie kwa Pierre bwana.
Yeah. Yeah. Yeah, niliona walikuwa wanaingia pale, ni basi ambalo lilikuwa limechukua wasanii na watu maarufu.
Yeah.
Wakawa wanashuka pale, kuna baadhi ya watangazaji, baadhi ya star wa Bongo Movie na wasanii wa Bongo Flava.
Yeah.
So nashuka pale alafu Pierre mwenyewe, yani mzee wa Liquid, akawa yuko chini pale. Nikashangaa watu wa kawaida, yani mashabiki wa mpira wanakwenda kwa Pierre wanaomba picha.
Yeah.
Umeona? Nikamwona mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo akasogea kwa Pierre pale, Alikiba wakati walikuwa kwa wote yani, umeona, na nani yule dada wa Bongo Movie Batuli, umeona, wakawa wanapiga picha na Pierre.
Yeah.
Pierre amekuwa na anapendwa sana kwa sasa hivi yani.
Yeah.
Yeah, hivyo.
Ndio hadi makamu wa rais vile vile kamshukuru kwa mchango wake katika kuhamasisha mashabiki kwenda uwanjani kwenye game ya juzi. Sasa imagine mpaka makamu wa rais, mtu mkubwa katika taifa, anamtaja, anatambua mchango wa Pierre.
Mimi nadhani pia baadhi ya watu walikwenda uwanjani ili kumuona Pierre kabisa, yani amechangia ule uwanja kujaa.
Yeah.
Inawezekana.
Maybe inaweza kuwa ni sababu kubwa kwa sababu naye ameshajitolea mashabiki. So ni kitu ambacho kilivutia kuona mtu kama Alikiba, Jokate wanaenda kuomba selfie kwa Pierre.
Yeah. Kwa Pierre na Kiba alikuwa anafurahi kabisa.
Umeona?
Mimi nimeshangaa, unajua mtu kama Kiba kama unavyosema apendage mazoea yani, unajua, lakini kwa Pierre sasa ameenda amechukua, anajua anaangalia, je, nikifanya hivi kwa huyu mtu baadaye kuna impact gani?
Yeah. Yeah.
Umeona matokeo yake ni yapi? Anaangalia pia na mtu mwenyewe pia wa kufanya naye kitu kama hicho. Na maana kwa Hamisa akawa anafanya kile anafikiria yani.
Yeah. Na inawezekana pengine ni mtu ambaye analinda sana brand yake. Nakumbuka hata tumeenda kwenye msiba wa Ruge, hakutaka kuonekana.
Yeah.
Siku watu waandishi wengi hawakujua kama Ali kafika.
Unaona sasa. Na tofauti ya Alikiba na wasanii wengine, ni maana watu wanasema pengine Alikiba hapendi mazoea au kujionyesha sana.
Umeona?
Imetokea labda kuna tukio kubwa, Alikiba hata anavyoingia yani sio mtu kuingia na matambo sana hivi nini.
Mbwembwe ni.
Juzi kwenye msiba wa marehemu Ruge watu hawakumuona, waandishi wachache sana ambao walibahatika kumuona Alikiba.
Yeah.
Alikaa mwishoni na akaingia kuaga mwishoni. Kwa hiyo nadhani ni taratibu ambazo amejiwekea katika maisha yake yeye mwenyewe, tofauti na wasanii wengine, unajua, au umri pia unachangia.
Yeah. I don't know, so umri, lakini nahisi swala la brand ndo kubwa sana hapo. Pengine anajaribu kuiepusha brand yake na madrama na nini, kwa sababu kama tulivyozungumza, kukaa kushoot video na Hamisa sio kitu kibaya, lakini kuna watu ambao wanatengenezaga mambo huku nje, watu ambao wanachochea mambo huku nje.
Yeah. Umeona eh?
Hao ndo sababu pengine Ali anaweza kawa anafanya vitu kama hivyo, kujaribu kuepukana na hizo drama.
Asa hebu vuta picha kama ingetokea labda Alikiba pale na Hamisa anacheka nini, ingekuwa kubwa sana.
Yeah, ingekuwa noma sana. Ingekuwa kubwa sana kwa sababu watu sasa wangeanza kumkejeli, ungekuja tena kwa Diamond, wangeanza kumkejeli Diamond na hivyo vitu vingine vingetokea kama hivyo.
Unaona?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo Alikiba anaelewa. Ndio hivyo.
That's right.
Yeah.
So guys, mtazamo wako ni nini? Hebu share na sisi hapo kwenye sehemu ya comments and then sisi tutaruka nao. Lakini before hatujaenda kukuaga, tunaomba tuangalie trending video ya leo. And of course kwenye trending video leo hatutaweka video yoyote, lakini tutakupa kitu ambacho pengine ulikuwa hukifahamu, au sio?
Kabisa. Very true. Yeah, kabisa.
Hivi unafahamu picha ya kwanza kupostiwa Instagram? Yaani mtandao wa Instagram ulivyoanzishwa, ilikuwa ni picha gani? Basi kama hujui, naomba leo tukujuze kupitia hapa IG Live kwamba picha ya kwanza kupostiwa ilikuwa ni picha ya mbwa.
I say.
Mbwa ndo picha ya kwanza kabisa, kiumbe wa kwanza kupanda kwenye mtandao wa IG.
Kiumbe wa kwanza kutufungulia ulimwengu huu ambao kwa sasa kila mtu yani anakuwa anaupenda yani.
Yeah.
Waliamua kumposti mbwa, unafikiri kwa nini ndugu yangu?
I don't know, kwa sababu aliyoposti ndo alikuwa CEO na co-founder wa Instagram, bwana Kevin.
Okay. Watu wengi walikuwa hawajui kama picha ya kwanza ni ya huyu mbwa.
Ndo achukue sasa hapa IG Live kupitia SNS.
Okay.
Au sio?
Yeah.
So ichukue hiyo, na aliyoposti alikuwa anaitwa Kelvin. Kelvin huyu jamaa ni co-founder, lakini vile vile ni CEO, alikuwa CEO wa hiyo Instagram. Na jamaa ni miongoni mwa matajiri ambao wako chini ya umri wa miaka 40, kwenye ile vijana naweza kusema yupo kwenye hiyo listi na ni Marekani, au sio?
Okay. Vijana yeah. Ana mapene kweli kweli.
So ichukue hiyo kutoka hapa IG Live kama ulikuwa ifahamu, isave hiyo kwenye akili yako, au sio?
Au sio? Wewe kwa upande wako, nikiacha hiyo picha ya mbwa, niulize kuhusu issue ya mazoea.
Yeah.
Kwako wewe maisha yako yani, unapenda mazoea au ni unafuata nyayo za King Kiba?
Mimi nafanya kitu ambacho naona akili yangu inanituma kufanya. Kwa sababu as long as I don't know, as long as simbugudhi mtu, as long as kwamba sijiathiri mwenyewe au watu wanaonizunguka, nafanya.
Vaa viatu Hebu nimuulize, vaa viatu vya Alikiba sasa katika video ile ya juzi, wewe ungefanyaje yani?
So yeah. Na support alichokifanya Ali, kwa sababu ukiangalia kama nilivyosema, wanazengo waga hawaishii maneno, hawakeshi kwa kuandama kwa vitu ambavyo ni vidogo.
Reaction yako?
Of course it makes sense. Hiyo ni Tanzania, watu wanabuli sana huko mitandaoni, wanazusha madrama ambayo hayana hata miguu wala kichwa, ushaelewa. Kwa hiyo nadhani Alikiba alifanya vile, ndio maana leo umeona kumetulia.
Yeah, ni kweli.
Angesema arespond vile ambavyo wengi tulikuwa tunategemea, labda acheke afanyaje. Unajua kuna zile story alizokuwa anamtania Hamisa sio mbaya, lakini ilikuwa ni story ambazo watu pengine wangeanza kuzusha vitu vingine ambavyo ni vibaya zaidi.
Yeah. Mimi nadhani nafikiri ukiwa una familia, mke afu watoto, kuna haja ya kuishi ukiwa kama baba. Unajua zile cha msingi sana hicho.
Yeah. That's right. Lakini unakumbuka picha yako ya kwanza kabisa kuiposti kwenye akaunti yako ya Instagram?
Mimi naikumbuka picha fulani hivi nipo katika boma, nyumba haijamaliziwa.
Ilikuwa picha ya nini?
Picha fulani ya ajabu sana, alafu nishaifutaga yani.
Oye. Oye. Sawa, so mwana SNS nayo tuambie hapo ni picha gani ya kwanza kabisa ulishawahi kuiposti? Yaani uliiposti wakati unafungua Instagram yako. Kama unakumbuka, share na sisi hapo kupitia sehemu ya comments. Lakini tukukumbushe kwamba usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii @Simulizi na Sauti kwa Facebook pamoja na Instagram, lakini vile vile anaitwa s_Donald Instagram, mimi naitwa Chris_Favors.
Donald
You already know.
kijana mdogo, niwape siri kidogo ya huyu ndugu yangu, tukiwa tunaondoka tunamalizia hapa. Huyu ni kijana mdogo katika media ambaye anamiliki familia. Kwa watangazaji yani online yani.
Sawa, si unafiki ndo kazi yako, kwa unatimiza majukumu. Yo guys, see you next time.